Changa, wanataka yale ambayo walizungumza wakati wa vita vya pili vya dunia kwa kuondoa ukoloni Tanganyika. Lakini wazee wale waliosomeshwa na Wajerumani wapo kwenye uongozi wa TAA. Alikuwepo Mwalimu Thomas Plantan, mtoto wa Chief Mohoshi, namkumbuka Wazulu hao. Halafu yeye ndo alikuwa president wakati huo, na katibu secretary alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Clement Mtamila. Sasa nenda hadithi ya mzee Dossa Azizi, nilikwenda kumhoji, akisema ikamuliwe yafanywe mapinduzi tu, hata kutoka kwa amani, kutoka kwa nguvu. Anasema Hamza Mwapachu na Abdul Sykes wakaingia ofisi yao pale pale ambapo ipo CCM pale ndio ilipokuwa ofisi ya TAA zamani pale, wakaingia ndani mle, wakawatoa wazee kwa nguvu, kuwaondokeni, sisi tunachukua chama hiki na tunachukua uongozi. Lakini Waingereza ni watu ambao hawataki vurugu, wakaambia mwezi kufanya namna hiyo, itisheni mkutano, fanyeni uchaguzi. Kaitishwa mkutano. Katika watu waliohudhuria mkutano amekuja Schneider. Schneider kapigana kwenye jeshi la Wajerumani dhidi ya Uingereza 1914 1918. Yeye alikuwa na chuki sana Uingereza. Na katika vita vya pili Wajerumani walimkamata wakamfunga. Kwa nini? Alikuwa anapita mitaa ya Dar es Salaam hiyo. Asema nini hawa Waingereza kupigana na Wajerumani hawa? Hawezi kupigana na Wajerumani. Kwa sababu yeye kapigana na Uingereza, amevaa uniform ya jeshi la Ujerumani. Hao wakijidai sana bwana. Hao wazee wa Kijerumani mimi nimewaona baadhi sana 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 sana, na kila kuambia neno utajisemesha. Unajua hizi ndio changamoto za kikoloni, watasema na maneno ya Kijerumani ndani Na nitakwambia Wajerumani walivyokuwa na mapenzi na ile jeshi, walipata kuja hapa kutaka kutoa fidia Ikatangazwa, jamani, wale walikuwa katika jeshi la Kijerumani wakutane Mnazi Mmoja pale, watu wakajaza kibao. Hawa kweli jeshi la Kijerumani la hoteli, lakini sisi tutawajua tu, wamekuja Jerumani wenyewe. Basi wamejipanga. Mimi ni hadithi wenyewe ndio hadithi, anasema tumejipanga foleni pale, zikatoka komandi kule kwa lugha ya Kijerumani. Basi wale walipokuwa kwa wale jeshi la Kijerumani kwa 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 wamesimama pembeni, wale wenzangu mie wanang'aa macho hawajui kimesema nini. Akaambia nyinyi kwendeni, nyinyi mko jeshi la Kijerumani. Basi bwana wakamkamata kwa sababu hao Waingereza hawawezi kupigana na Wajerumani hao. Hao wanaweza kumshinda kwa watu Vorbeck hao. Ana dharau. Wakamkamata wakamfunga. Tena wamekwenda kufunga wapi? Kisiwani huko Mwanza huko. Hawakumwachia mpaka vimekwisha vita vya pili vya dunia. Na huyu Schneider alikuwa ndio secretary wakati fulani wa Dawat Islamia. Kulikuwa na jumuiya kama chama kama vile vile kama nani Aljamiat Islamia, kulikuwa na nyingine Dawat Islamia, alikuwa katibu. Basi yeye akasimama bwana, watoto wanaogopa kusema, yeye angeogopa Uingereza, sikapigana nao tena. Alitoka kilema maskini, alipigwa risasi ya mguu akawa anachemea. Asema sisi tunataka kufanya uchaguzi hapa, tuchague viongozi wengine. Anamwambia kakake Mwalimu Thomas Plantan, Thomas, toka, achia chama hiki, tuwepa vijana. Ndio akaingia sasa president mpya kijana Daktari Vedastus Kyaruzi president mwaka 50 hiyo. Na secretary nani? Ndio utakapoona zile siasa za Dar es Salaam lazima kina sex wawepo. Akaingia Abdul Sykes kama katibu. Sasa hawa ndio wakafanya mapinduzi makubwa katika siasa za Tanganyika. Na inasikitisha kuwa wasema, lakini si wao peke yao, nyuma yao yupo Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu amewapita kwa umri wale karibu miaka 9. Na Hamza kasoma vizuri Makerere, kwanza kasoma udaktari lakini hakupractice. Alafu akaenda University of Wales Cardiff, akaenda kusoma social studies. Na Waingereza wakimstahi sana Hamza kwa sababu walikuwa wanajua nini ushawishi wake katika vijana wasomi.
Wa Tanganyika. Basi wakaunda kamati ya siasa ndani ya chama cha TAA, kwa sababu katiba ya TAA si katiba ya siasa, unajua. Wakaunda kamati na president mwenyewe alikuwepo pale katika wajumbe, Dr. Kyaruzi, akawepo Abdul Said Secretary, Sheikh Hassan bin Amir, yeye alikuwa ndio mufti wa Tanganyika, alikuwepo Said Chaurembo, Sheikh Said Chaurembo, huyu alikuwa hakimu kama liwali Kariakoo. Akawepo Stephen Mhando. Stephen Mhando Uingereza wakimkalia kwa mbali sana, alikuwa na siasa kali sana za kushoto, na alikuwa mwalimu wa shule akisomesha history, na alikuwa akisomesha wanafunzi wake. Mimi siku moja nilikuwa namfanyia interview Hamza Kasongo, akasema mimi Stephen Mhando alikuwa mwalimu wangu na ninajua maneno gani alikuwa akituambia darasani. Alikuwa akiwatukana hivi hivi Waingereza. Akasema Waingereza kitu gani bwana? Nini Waingereza? Nini Waingereza? Alikuwa akitoa mfano wa Susi na Chuma. Susi na Chuma ndio walibeba maiti ya David Livingstone kutoka Zambia, wakaja nayo mpaka Bagamoyo, ikatiwa ndani ya meli kwenda kwao Blantyre, Scotland, kwenye kijiji cha Blantyre. Mimi nimefika kwenye kijiji cha Blantyre, Scotland. Sasa Susi na Chuma ndio walibeba hizo maiti. Susi jina la kwanza kuna mtu nani analijua, lakini Chuma jina la kwanza ni Abdallah. Sasa anasema tazama hao watu walivyokuwa hata ule ustaarabu wana, eti hawa wanawaita wafanyakazi wa David Livingstone. Mfanyakazi gani atabeba kwanza ile safari yenyewe imechukua karibu mwaka mzima kuwatoa, kutoa ule mwili. Kwanza waliupasua, wakatoa ndani, wakamjaza chumvi, wakamtengeneza vizuri, wakambeba. Nasema hawa binadamu hawa wanaoita hawa eti wafanyakazi hawa walikuwa, hawa ni ndugu zake David Livingstone. Hiyo ndio history ambayo alikuwa anasomesha wafanya Waingereza waonekane si watu wenye shukrani. Thomas Blantyre, nani, Mwalimu Stephen Mhando. Na Stephen Mhando vile alikuwa na ndugu yake anaitwa Peter Mhando, alikuwa Tanga, alifanya kazi kubwa sana katika kuiunda TANU ilipofika wakati wa kuunda TANU. Basi ukaingia nani uongozi mpya, na kamati hii ikawa inashughulika na mambo ya siasa. Sasa lile joto Waingereza kwa wanalisikia kwa hali si ile ambayo tumeizoea, hawa watu wanataka nchi yao. Basi Governor Twining akasema kama ni hivyo, tunataka nyinyi wa Afrika, vyama vyote vya kijamii vya Kiafrika vitengeneze mapendekezo ya katiba, mnataka hii nchi tuiendeshe vipi? Hii yote wanatafuta salama yao kwa nchi itulie. Unajua watu wanapata picha kuwa Watanganyika si watu wenye kuweza vita. Hapana bwana, si. Ukivisoma vita vya Majimaji, ukasoma vita vya Mangi Meli, ukasoma kabla Majimaji akina Hassan Omari Makunganya, zile walipopambana Waingereza, unajua kama hawa watu wanaweza kupigana, Watanganyika wanaweza kupigana. Na kuna historia tumepigana vita sisi na Uganda. Si kama waka wanasema hawa watu wala hawa watu bwana laini sa la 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 la. Kuna mtu akifikisha mahali anakuwa si laini tena. Binadamu yote yule. Ni sasa na paka umemfikisha kwenye ukuta unataka kumtia mikuki, atakuvamia. Katika mapendekezo waliotengeneza TAA, walimleta mtu mmoja anaitwa Earl Seaton. Earl Seaton huyu alikuwa Mbermuda, kutoka Bermuda, visiwa vya Bermuda. Alikuwa rafiki ya Thomas Marealle na walisoma wote Uingereza na Earl Seaton. Walipomaliza masomo akamwambia Earl Seaton, nenda Bermuda afu njoo Tanganyika ufungue practice yako Moshi pale, mimi ndio chief pale, ufanye shughuli zako na Waafrika wenzako, utusaidie huku na sisi na elimu yako. Kwa Seaton akaja akafungua practice yake, ofisi yake nani ya wakili Moshi.